Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
So last year we were here and these two people jumped in the water, Liron and Leslie. Ndio hao, waonyeshe. Last Leslie, Liron ndo huyu.
Yes.
Haya. So this year, this scared brother and this scared brother are gonna attempt jumping for the first time. We always say, do it, but do it scared. Yeah, it's taken us a whole year to gather courage. Chege over here is leading the way. Chege, let's go.
I cut and raise for you.
Cut and raise. Wait, wait. Okay. Yeah! Let's go.
Liron.
Let's go. Wait, wait. Let's go. Let's go. Woo-hoo! Munez, let's go. Wait, wait. No, yo.
Obinna! Let's go.
Let's go.
Let's go.
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Yes, yes, yes. Yes. If she does it, then I'll do it.
Let's go.
Wait, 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 wait. Woo!
Obinna, Obinna.
After you, man.
Let's go.
Be careful.
Obinna, Obinna. Obinna, Ruka.
Where's Chege?
I'm here.
Oh.
Mimi niko area.
Omosh, come and go.
No, no.
We are not. We ain't going there, man.
Robert.
We ain't going there.
Robert.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii hasa kwake Oga Obinna baada ya kureveal kwamba yeye huogopa maji sana, especially penye maji mengi. Hii ni baada ya Oga Obinna kusafiri kule Mombasa kwenye bahari la Hindi, pale ambapo walienda kujibamba kweli kweli, akiwa pamoja na timu yake nzima, akiwa na mtoto wake Leon, Vika Munez, Leslie Daniel na wengineo, na kufika pale kuweza kuogelea. Oga Obinna alienda mbele na kudokeza kwamba mwaka uliopita alishindwa kuogelea kwa sababu ya kuwa na water phobia, na huu mwaka akiwa pamoja na koligi wake alisema kwamba lazima watajua yeye ni nani, yeye haogopi, na ikapelekea Oga Obinna kuambia timu yake nzima nzima akina Leon, Vika Munez, Leslie Daniel waweze kuogelea kwanza, ndiposa yeye afuate baadaye. Cha kushangaza ni kwamba Oga Obinna hakuweza kuogelea kwa sababu ni mwoga wa maji mengi, amezoea maji ya besheni. Ukimwambia aweze kuogelea kwenye maji mengi ni kana kwamba unamwambia ashike moto kwa mkono ama alambe stima kwenye ulimi. Cha kushangaza ni kwamba wengi wameweza kuchukulia hii video with mixed reactions na wakaenda na kutoa their sentiments na kusema hivi. Kuna huyu anaitwa Mulwa Sami, it's always the one who talks the most. Hii anaongelelea kwamba Oga Obinna anaongea zaidi lakini ni mwoga wa kupindukia zaidi. Faidech Fuset akasema ndo maana ukaitwa Oga, meaning ogopa kuoga. Na kuna huyu anaitwa Immaculate Ngila alienda mbele na kusema mnataka bosi aruke hapo mlipo na nani? Endeni home. Frida Kiragu akasema sasa umeelewa kwa nini bebi alirukia Mpakistan. Birds of the same feather flock together, kwa sababu nyinyi wote mnaogopa maji. Lozi Mataya akasema I'm watching but I'm super scared, I can't even move to the age, super hydrophobic. Na kuna huyu anaitwa Kate Mwende, lo ni kupumua ukiogopa maji. Shistalia, unaogopa maji yawa?
Venida Diana akasema, "Obinna, why waste my time?" Huyu anasema kwamba Obinna ameweza kumwestia time kwa sababu alikuwa anatarajia Oga Obinna angeweza kuogelea kwenye maji hayo, kwa sababu jinsi ambavyo alikuwa akipiga mdomo sana, alikuwa anajua ako sure yeye si muoga. Mshai Getrude, "Obinna akiwewe unaogopa na umevaa kitu ya kuzuia kuzama, shemeji umetuangusha." Guys, ukiangalia vyema kabisa nyingi za hizi comments, wengi ni kana kwamba wamefeel kuwa dissatisfied baada ya Oga Obinna kutoogelea hata baada ya kujichocha. Guys, that's all for today, and if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.